Na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi wote.
Na kwako pia.
Ndugu na dada, tuungame dhambi zetu ili tuweze kushirikiana na ibada hii takatifu kwa furaha na amani. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, ya kama nimefanya dhambi tele kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kuacha mapashwa yangu, kweli nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namwomba Maria Mtakatifu, Bikira siku zote, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, muniombee kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atuondolee dhambi zetu, atufikishe katika uzima wa milele.
Amene.
Tuombe. Ee Bwana, mfiadini Mtakatifu Bonifacio atuombee sisi ili tukae imara katika imani aliyofundisha kwa maneno na kuishuhudia kwa damu yake, tena tuungame imani hiyo katika matendo yetu kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amen.
Somo la kwanza: kukaa imara katika imani. Mtakatifu Paulo anamweleza Timotheo Ya kwamba wote wanaotaka kuishi Kikristu watadhulumiwa, lakini wawe hodari wakishika kwa imara mafundisho ya maandiko matakatifu. Somo katika barua ya pili ya Mtakatifu Paulo mtume kwa Timotheo, kipindi cha 3 mstari wa 10 hadi ule wa 17. Wakristo wapenzi, tutege masikio kwa kusikiliza. Mpenzi wangu, wewe umefuatana nami katika mafundisho, katika mwendo, katika makusudi, katika imani na uvumilivu na mapendo na uthabiti, katika madhulumu na mateso kama yale yaliyonipata huko Antiokia na Ikonio na Listra. Nimevumilia madhulumu makubwa gani, naye Bwana ameniopoa katika hayo yote. Na wote wanaotaka kuishi maisha ya ibada katika Kristo Yesu watadhulumiwa. Lakini watu waovu na wajanja wataendelea katika uovu, wakiwadanganya wengine na kudanganyika wenyewe. Lakini wewe ukae imara katika mambo uliyofundishwa na kuyaamini kabisa, maana wajua umefundishwa na walimu gani. Tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu. Hayo yaweza kukupatia hekima na kukuongoza mpaka wokovu kwa njia ya imani kwa Kristo Yesu. Maneno yote ya maandiko yameandikwa kwa maongozi ya Mungu, nayo yafaa kufundisha, kwa kukaripia, kwa kuponyesha mwendo, kwa kuadibisha katika mwendo mwema. Kwa msaada wao mtu wa Mungu atakuwa mkamilifu, tayari kabisa kufanya kazi njema yoyote. Ndilo neno la Bwana. Kwa kufikiria juu ya somo, tuimbe zaburi pamoja na waimbaji inayosema:
Pili nayo ni Injili. Kwa hiyo sote tusimame na furaha kubwa tukiimba wimbo wa shangilio pamoja na waimbaji.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Injili ya Bwana wetu Yesu Kristu ilivyoandikwa na Marko.
Sifa kwako, ee Bwana.
Ni Marko kipindi cha 12 kuanzia mstari wa 35 hadi mstari wa 37. Siku zile Yesu alipokuwa akifundisha hekaluni, alisema, waandishi wawezaje kusema ya kuwa Masia ni mwana wa Daudi? Daudi mwenyewe akiongozwa na Roho Mtakatifu alisema, Bwana amemwambia Bwana wangu, ukae kuume kwangu mpaka niwaweke adui zako chini ya miguu yako. Daudi mwenyewe amuita Bwana, basi huyu amepata wapi kuwa mwanaye? Na lile kundi kubwa la watu walipenda kumsikiliza. Tushangilie neno la Bwana. Shalome. Siku ya leo tumesikia Injili ni ya mfupi, lakini mafundisho iliyo ndani ni ya maana sana. Wayahudi waliopewa neema ya kuishi na Yesu hawakumkubali kama Masia, mwana wa Mungu na Mungu kweli. Amezaliwa katikati yao, ameishi kwao, ametenda miujiza kwao, hata ameingia katika hekalu yao. Na injili ya leo inasema kama alipoingia katika hekalu aliwafundisha, kwani Wafarisayo walizoea kusema Yesu ni mwana wa Daudi tu, yeye si Masia. Naye anawaambia mimi ni mwana wa Daudi na vile vile mimi ni Masia. Daudi yeye mwenyewe amenishuhudia kama mimi ni bwana wake, je suis son Seigneur.
Namna gani mutasema mimi ni mwana wa Daudi tu? Na ni ile ile mafundisho inatuelekea leo. Yesu naye anakuuliza sasa, mama, dada, kaka, anakuuliza, niko nani kwako? Na hiyo ulizo anakuuliza kwa upekee, hakuulize kwa kundi, na jibu haitakuwa ya kujibia kwa jumla. Kila mmoja angefunga hata macho na anatia roho, anatia mkono kuroho na kupana jibu kwa Yesu kama yeye ni nani kwako. Wengi wamekamata Yesu sawa mtu tu, ijapo wamemkamata kama mtu mwenye kutenda mema. Wengine wamemkamata sawa mtu wa misaada, humanitaire. Anapohitaji pesa anamlilia Yesu, naye anamsaidia. Anapohitaji nyumba anaomba msaada yake. Anapohitaji gari, mali au ingine jambo ambalo anahitaji katika maisha yake. Wengine wamemsikia tu kwa jina Yesu, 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 kuradio, makanisa, lakini mpaka leo yeye binafsi hayapana jibu kama Yesu ni nani kwake. Wengine wamemkamata kama mganga, daktari. Anapogonjwa anaomba uponyaji kwa Yesu. Kama na wewe ile ndio jibu yako, Yesu mganga, Yesu anayekuletea msaada wakati wa magumu, haudanganyiki. Lakini pale utakuwa umekamata Yesu sawa wale Wafarisayo na waandishi wanaomtambua tu kama mwana wa Daudi, ile haitoshi. Yesu anangoja jibu yako ya pekee, jibu yenye saa hii iko na ngojea kwa kila mtu aliyefika kwa hii mlima, umtambue kama yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sawa sawa na Petro jinsi vile alivyojibu wakati Yesu aliuliza, na nyinyi munasema niko nani? Wengine kati ya wafuasi walijibu uko profeti, yaani nabii. Wengine walijibu uko Eliya. Lakini Petro aliongozwa na Roho Mtakatifu na alijibu vema, wewe ni Masia, mwana wa Mungu mzima. Shalome. Ndio jibu yenye Yesu anataka leo umtolee kusudi aweze kugeuza maisha yako, na hiyo kumuita mganga, kumuita msaidiaji, kumuita kwa namna mbalimbali itatokea sasa kwa ile jibu inayotoka kwa Roho, isikuwe tu jibu ya kinywa tu. Haiko kinywa, ni roho yako inapasha kuwa témoin, inapasha shuhudia ile jambo, kusudi hata magumu itakapofika, itakapokufikia, usikate kitumaini. Tukamate hiyo mfano ya Paulo ambaye tumesikia katika somo la kwanza, anamwandikia Timotheo. Hataki kuongea na umati ya watu, anaongea na mtoto wake wa kiroho, akimuhimiza, akimwambia, umefata mafundisho yangu, uliona mwenendo yangu, mapendo yangu, uliona vile vile na uthabiti wangu katikati ya madhulumu, mateso.
Uliona ile yote, uliona na comportement yangu kama nilijicomporte namna gani mwa ile mazulumu, nilibaki imara, imani yangu haikucheza, kwani nilivumilia. Na Bwana alipoiona uvumilivu yangu aliniopoa katika ile yote. Shalome.
Shalome.
Paulo alikuwa anaandika hiyo barua akiwa mfungwa, alikuwa gerezani. Madhulumu haikumtuma Paulo akane imani yake kwani tayari amejibu kwa ulizo ile ya Yesu. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hata akiwa katika magumu, yeye hata kata kitumaini. Na hata ameandikia Wakristo wa Roma akiwaambia maneno ile ile, na tumezoea kuimba katika kanisa, hakuna kitu kiwezacho kututenga na mapendo yake Kristo. Iwe mauti haiwezi kutenga, haiwezi kutenga. Shalome. Paulo anasema hakuna jambo lolote, hata mazulumu, hata magumu, hakuna jambo linaloweza kumtenga na mapendo ya Kristo, kwani amejibu kama Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ikiwa mnaona tunavika nguo nyeupe no nguo nyekundu, ni kwa sababu leo tunamkumbuka Mtakatifu Boniface ambaye jina yake yamaanisha mwenye kutembea akitenda mema, mwenye kutenda mema. Ameishi kabisa hiyo maneno ambayo Paulo ameambia Timotheo akimwambia, lakini wewe umenifuata katika mafundisho yangu. Mtakatifu Boniface alipokuwa misioneri katika nchi ya Jerumani, aliwafundisha watu kuabudu Yesu Kristu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Alikubali hata kumwaga damu yake kwa ajili ya Injili, sawasawa na mashahidi wa Uganda ambao tunakumbuka mwezi huu. Tutamwomba huyo Yesu ambaye kila mtu amejibu kama yeye ni Bwana na Mwokozi aweze kutusaidia, ajitambulishe kwetu vile alivyo. Mashahidi wa Uganda, Mtakatifu Bonifacio watuombee tumtambue Kristu vile alivyo, naye Kristu atuepushe na mazulumu, atuepushe na magonjwa mbalimbali, maepidemi, ageuze mioyo za wale wote wanaokatakata watu katika nchi yetu. Watu wamehangaika sana. Tutaomba huyo Yesu ambaye tumekiri kama yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu aweze kuokoa na kutuokoa sisi wote. Bwana awe nanyi.